Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Ndugu zangu, awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi cha umma, naye ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, leo tumekusudia tuelekezane vitu vya msingi, vitu muhimu. Yawezekana wewe katika maisha yako umevitafuta sana, tena umezunguka sana mashariki magharibi, lakini leo nimeonelea nikupe moja ya vitu ambavyo hasa vinaweza vikakusaidia biidhnillahi lkarim. Ndugu yangu, unafahamu kwamba kuna dua ukisoma unaweza ukaletewa riziki pale pale ulipokaa? Unafahamu ya kwamba kuna dua ukizisoma unaweza hata ukaletewa pesa pale pale ulipokaa? Unafahamu ya kwamba kuna dua ukizisoma kile kitu unachokitaka kinaweza kikafika pale pale? Sasa kama ufahamu hilo, helewa hayo mambo yapo. Inategemea kujua na kufahamu siri hiyo. Mfano mdogo na kukumbusha, zama za Nabii Sulaimani alayhi salam, kuna mtu ambaye aliyepewa ilmu ya kitabu aliyemwambia Nabii Sulaimani, ana atika bihi, kama mimi nakuletea kiti cha mfalme Balkisi, kabla ya kufumba na kufumbua kiti kitakuwa kimefika. Ni kweli, pap, kiti kikawa kimefika. Swali la kujiuliza we, alisoma dua gani yule? Na yule alikuwa sio mtume wala sio nabii, ni mja katika waja wema. Lakini Allah anasema waqala alladhi indahu ilmun, akasema yule ambaye ana ilmu ya kitabu. Lakini swali jingine la kujiuliza, kilikuwa ni kitabu gani? Lakini maana yangu nikwambie ni kwamba vitu vipo. Sasa leo tunakwenda moja kwa moja katika surati Yasini. Yasini ndani yake kuna aya ambayo inasomeka salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbin rahim. Sawa? Hii aya hii ambayo iko ndani ya surati Yasini ya salamun qawlan min rabbir rahim, aya hii ina namna mbalimbali za usomaji wake, ina siri mbalimbali kwa juhudi za wanawazuoni wameelezea, lakini leo mimi ninakuelekeza wewe hii sura hii aya ya salamun qawlan min rabbir rahim, kama utaweza kufunga, umefunga, upo katika kufunga kwako ndani ya siku 3, alafu umejitenga, kwa maana umekaa riadha. Katika riadha yako hiyo, kila siku isome hii aya kwa idadi ya mara 12,000. Unaweza ukaguna wewe 12,000 uwe dalili ya uvivu tu. Wako watu wanafanya miradi, wanasoma dua 12,000, ukimwambia 10,000, 12,000 ni kitu kidogo sana, eh? Lakini soma mara 12,000, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, kwa siku nzima huo umemaliza 12,000. Kesho yake hivyo hivyo, siku nzima umemaliza 12,000. Kesho kutwa yake hivyo hivyo mara 12,000. Shekhe anasema kuna maajabu yanatokea. Maajabu gani? Hapa nasoma na kuletea darasa hilo, niko na kitabu hiki, unaweza ukakiangalia ukubwa wake, Unaweza ukakiangalia ukubwa wake hichi kitabu ambacho nilichokuwa nacho. Shekhe anasema man qara'aha, mwenye kusoma, angalia vizuri, nafikiri unakiona kwa uzuri zaidi. Ndiyo, alhamdulillah. Man qara'aha muddata thalathata ayami, mwenye kusoma dua hiyo kwa muda wa siku 3, fi riyadha, akiwa katika riadha, sawa. Fi kulli yaumin, lakini katika kila siku anasoma ithnataya asharata alfi marra, anasoma mara 12,000. Wa huwa saimun fil khalwa, akiwa amefunga lakini pia amejitenga. Kama uko chumbani kwako, chumbani tu hutoki, umejitenga kwa muda wa siku 3.
Mukhlisan lillahi taala, nia iwe safi, ikhlasi uwe nayo ndugu yangu. Fa innahu yaatika malaku ahsanu minal qamari, basi hapo atakujia wewe kiumbe mwenye uso nzuri. Sawa sawa, eh? Akishafika huyo, yutika nasiban minadhabi walfidda tunfiquhu fi taati llahi wallahu almuwaffiq. Utakapotumia hiyo usishangae, usishangae, usibabaike ikiwa atatokea kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akakupa chochote katika dhahabu au fedha. Nao wewe ukizipata hizo zitumie katika njia ya halali, usitumie katika njia ya haramu. Ndugu yangu, kama utataka kuuliza zaidi juu ya mada hii au vinginevyo kujua zaidi, nipigie kwa nambari 0762664094, 0762664094 au 0716447727, 0716447727. Kama uko nchi za mbali huko unataka kujua mengi, kujua vitu vingi, kupata huduma nyingi, basi unaweza ukanipigia kwa kuanza na kodi namba, kwa maana +255 762 66 494, kwa maana alama ya jumlisha 255 716 44 77 27. Ni mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura, nipo katika nchi ya Tanzania, maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Karibu sana zawiani kwetu, karibu sana katika ofisi zetu, karibu sana katika chaneli yetu, karibu sana katika kuuliza maswali ili ujue mengi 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 sana. Baada ya haya tutaelekezana na mengine biidhnillahi alkarim. Kwa haya machache, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alkamalu lillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.